Kina mama hao kutoka kaunti za Makueni, Bungoma, Homa Bay, Siaya na Kakamega walitembea wakiwa wamebeba miche ya kupanda huku wakiimba nyimbo za kusifu jinsia ya kike. Wanasema wanalenga kupanda takriban miche bilioni 1.8 ifikiapo mwaka wa 2022 ili kufikia kiwango cha 10% cha upanzi wa miche kote nchini.
Hizi miti za kienyeji ndio tumetumia sana kuhakikisha tuna control mambo ya magonjwa za homa zisikue kwa boma zetu, ili mwili zetu zisiwe mnyonge wakati COVID ilikuwa inaenea ulimwenguni.
Wakizungumza wakati wa kupanda miti katika shule ya upili ya St Paul Lugala na ile ya Shibuye chini ya mwenyekiti wa kikundi cha kinamama cha Shibuye Community Health Workers Violet Shivuse na Jane Adhiambo, wamewataka wanawake kujitokeza kwa upanzi wa miche ikizingatiwa kuwa hapo awali kulikuwa na dhana iliyowazuia wao kupanda miti hata nyumbani.
Tumechukua hii kama ishara ya kuonyesha umuhimu wa women empowerment and why it is important for women kuwa involved kwa mambo ya tree planting, wapande miti nyumbani, wapande miti shuleni na wapande kwa public spaces, hata mahali ambapo wanafanyia kazi yao ya biashara, wamama wapande miti.
Wakina mama wameonyesha ishara nzuri kwa kupanda miti, na kile ningependa kuwahimiza akina mama ni kwamba kupanda miti ni jukumu la kila mtu, kwa maana wakati tutakuwa na mabadiliko ya hali ya anga ina affect kila mtu, sio ati ni wanaume peke yake ama akina tata peke yao. So kwa hivyo mimi nawaambia ile mila ya kusema ati mama haruhusiwi kupanda miti ilipitwa na wakati.
Kwenye vituo vya polisi, Wakfu wa Burudi umeanzisha mpango wa upanzi wa zaidi ya miche 100,000 kwenye vituo hivyo.
Nitaenda kila police station tupande miti 100 100, alafu baadaye phase 2 nitatafuta watu wengine tushikane ili tuhakikishe kwamba police tena tutaenda kwa mashinani so that we also build the relationship between the police and the people.
Naye kamanda wa polisi anayesimamia masuala ya mawasiliano eneo la Magharibi Charles Okech amewataka maafisa wa polisi kukumbatia upanzi wa miche.
Kukata miti kiholela ni kinyume ya sheria na iko maafisa ambaye wameajiriwa kuangalia miti isikatwe kiholela holela. So ukikata, so utakutana tu na mkono wa sheria, utasikwa na utapelekwa kotini na utastakiwa. For example, hapa Western mahali tuko unakuta iko na mvua mingi. Kwa nini? Juu ya wamepanda miti mingi. So watu wapande miti, ukikata moja panda tano.
Caroline Obwamu, Runinga K24, Wikendi.